Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au wanasumbuliwa na matatizo ya hapa na pale, nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ukapate kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Msema amen, then utaona kile ambacho kitaenda ku happen this time. Amini na utapona. Ebane, ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena. So ni mwendo wa tena na tena na tena na tena. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba behind the MIC, I mean Mark, as normal as usual. Middlesimba MIDDL3DD3 niko nea. So mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yako kwamba Middlesimba muda huu yuko nea. Hata kama yuko chooni, weka mgongee, mwambie Middlesimba yuko nea. So usipitwe na kile ambacho kinaenda kuhappen this time. Ebane, leo nilikuwa napita pita huko mitandaoni, nikaona si vyema nikaacha kupita kwenye page ya ndugu yangu rafiki yangu Vanessa Mdee Money all the way kutoka nchini Tanzania, 255 nchini Tanzania, na kitu ambacho nilikutana nacho huko du. Ebane, tuchukue kama sekunde moja hivi tusikitike kidogo kwa kile ambacho nimekiona kwenye page ya Vanessa Mdee Vimani, then turudi tuongee vizuri ni nini hicho ambacho kiko kwenye page ya Vanessa Mdee. Tayari wewe, si nimesema sekunde moja, sasa sekunde moja tayari imekwishaisha. So kile ambacho nimekiona kwa kweli kwenye page ya Vanessa Mdee sijaamini kwanza macho yangu, cause ni kitu ambacho sikukitarajia. Unajua Vanessa amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na mastaa kadha wa kadha duniani akiwemo Trey Songz, just assume, Trey Songz all the way kutoka nchini Marekani amehusishwa kutoka kimapenzi na Vanessa Mdee Vimani. But ukweli wa mambo, Vanessa Mdee amemweka wazi mpenzi wake wa rasmi na hadharani kabisa. Ameamua kusaula mambo ayaweke hadharani, hajaamua kumficha ficha au maficho ficho, no, ameamua kumsaula tu, kila kitu kiwe hadharani. Baada ya mpenzi wake muda mrefu ambaye waliachana naye, namzungumzia Juma Jux, kumweka hadharani mpenzi wake mpya, namzungumzia yule Mchina ambaye kumekuwa na maneno ya hapa na pale, watu wanamrushia maneno kwamba kila kitu kwake ni amefanya surgery, yani hayuko natural, kuanzia makalio sijui ameongeza shape, ametengeneza sura sijui ameitengeneza. Jamani, wataalamu wa mambo wana mambo kweli kweli. So wamemshambulia vilivyo yule mpenzi wa Juma Jux na Vanessa Mdee pia kuna kipindi aliwahi kumpiga kijembe kwa kuonyesha kalio lake na kusema kwamba ye kila kitu kwake ni natural, sio plastic. So anadai kwamba yule mpenzi wa Juma Jux kila kitu kwake ni plastic. Sio maneno ya Middlesimba. Juma usije ukanishukia bure kabisa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Vanessa, lakini hakumwataka moja kwa moja mpenzi wa Juma Jux, aliongea kimafumbo mafumbo, lakini wataalamu wa mambo as you know, huwa tunajua kile ambacho kinaongelewa. Right now Vanessa Mdee amemweka wazi mpenzi wake na jina la mpenzi wake ni Daniel Anidab. Amezaliwa huko nchini Nigeria, eneo moja linaitwa Ogun State, Abeokuta nchini Nigeria. Ni msanii wa muziki wa Afrobeats barani Afrika, pia ni songwriter, anawaandikia wasanii na ni mwimbaji pia. Ebane, huyu jamaa sijui alizaliwa mwaka gani, kozi hajaweka wazi mwaka ambao alizaliwa, lakini ni maarufu sana kwa jina la Kiss Daniel. Tumpigie makofi Kiss Daniel kwa kuweza kunyakua mchumba kutoka Afrika Mashariki. Right now ana date na Vanessa Mdee Money all the way kutoka hapa Afrika Mashariki. So ni Afrika Mashariki versus West Africa, lakini kwa Juma Jux ni Afrika Mashariki pamoja na uko Asia. Hongera kwake Kiss Daniel kwa kuweza kumpata mchumba, cause amekuwa akiwindwa na mastaa kadha wa kadha duniani, but yeye ameweza kumpata dada poa huyu, mtu mwenye swag zake, mdada mwenye malengo yake, mdada mwenye akili yake, ana akili nyingi, ana hela, anajua kutafuta hela, ni hustler in short. Na nawashauri wadada wengine mwige mfano kutoka kwa Vanessa Mdee. Sio unakaa kumtegemea mwanaume, hapana, sio vizuri. Just pambana, pambana hela yote, Wachaga wanasema hivyo, pambana ili kusudi uhakikishe unamsupport mpenzi wako, sio kutegemea kila kitu kutoka kwa mpenzi wako. Ndio kitu ambacho right now anakifanya Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake mpya, Kiss Daniel. Sio kwamba ni dependent kwa Kiss Daniel, hapana. Ni mapenzi tu ndio yamempeleka pale, kama ambavyo mapenzi yalimpeleka kwa Juma Jux ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa kipindi hicho. Ebane, mapicha picha yalianza kwenye page ya Vanessa Mdee pamoja na Kiss Daniel. Uwezi amini wawili hao wamefikia hatua ya kubadilishana password ya page zao za IG. So right now ukimtongoza Vanessa, mtu ambaye anaona ni Kiss Daniel pamoja na yeye. Nakushauri kwa wewe mwanaume ambaye ulikuwa unataka kumtongoza Vanessa, pengine ulikuwa unampenda lakini ulikuwa hujui namna gani utamwambia, acha kumtumia message cause mtu ambaye ataona ni Kiss Daniel. Sijui wameamua kubadilishana hivi ili wamkomoe kabisa Juma, kama atataka wapashe kiporo kwa Vanessa basi Kiss Daniel aone na vitu kama hivyo, I don't know. Au ameamua kufanya hivyo ili kusudi manyakunyaku wale ambao wanapenda kunyapia nyapia mapenzi ya wenzao basi wasisogelee penzi lao, I don't know. Naona kwenye page ya Kiss Daniel ilipostiwa sura ya Vanessa Mdee, ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa tabu sana. Nikaanza kuona namna gani pale, au wako wote, sijaona wakiwa wote, lakini nikaona sura ya Vanessa Mdee. Na posti ya kwanza ilikuwa ni video ikimuonyesha Vanessa Mdee akiwa amekasirishwa baada ya Kiss Daniel kuchukua muda mrefu. Sasa sijui nini kinaendelea hapa, ni kwamba walikuwa wote wawili au basi wamebadilishana password, kila mtu anapost kwenye page ya mwenzake, I don't know. As you see ameandika hapo chini, sijui my ameandika tusi hapo face when Daniel taking too long, kwamba hiyo ndo sura ambayo huwa anaiweka pale Kiss Daniel akichukua muda mrefu bila kurejea. Maba akiwa mwanzoni anakuwa ya moto kweli kweli. Kuna posti nyingine tena nikaiona sura ya Vanessa Mdee kwenye hiyo page ya Kiss Daniel. As you see, jamani, maba akiwa mapya anakuwa pambe kweli kweli. Sijui hapa nani anapata tabu, ni Middlesimba au ni Juma? I don't know. Kwenye post sasa za Vanessa Mdee pia huko kwenye Insta story yake nikaona sura ya Kiss Daniel, as you see, mahaba kama yote hivi kwa Vanessa Mdee right now, au walikuwa wote wana have fun time na vitu kama hivyo, I don't know. Lakini inaonekana kila mtu yuko kivyake na wamebadilishana password tu. Ni mahaba ya mwanzo mwanzo haya mpaka kufikia hatua ya kubadilishana password na vitu kama hivyo. Ebane, so kitu ambacho natakiwa kukifahamu right now, shemeji wa taifa ni Kiss Daniel although kutoka nchini Nigeria. Ilipostiwa video nyingine pia kwenye page ya Kiss Daniel ikimuonyesha Vanessa Mdee akiwa kwenye ndege na kuonyesha watu pembeni yake wakiwa wamelala na kuandika time to do as they do snows you all on the other side. Alikuwa ni Vanessa Mdee. I don't know, ndo maana nikakwambia nachanganyikiwa hapa. Huyu anayepost ni Kiss Daniel cause hizi post zinapostiwa kwenye page ya Kiss Daniel, au wamebadilishana password, itakuwa tayari wamekwisha badilishana password kwa kuaminiana. Huu ni uaminifu katika mapenzi. Kama wewe huwezi kutoa password kwa mpenzi wako, basi kuna mambo ambayo umepungukiwa au kuna uaminifu ambao huna, ndio maana huenda hutaki kumwonyesha password mpenzi wako, au una njia nyingi nyingi sana, una michepuko mingi sana. So jitahidi kupunguza michepuko ili ubakie njia kuu. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufahamisha juu ya penzi jipya hapa mjini, kama ulikuwa ufahamu, la Vanessa Mdee pamoja na Kiss Daniel. Mahaba kama yote, penzi kama bia, nieleweshe, ndo hili sasa. Una lipi la kusema juu ya hili? Nani anapata tabu hapa? Ni Juma au ni Middlesimba? I don't know. Ila Juma naye ana mpenzi wake Mchina, wanakula maisha right now. Kama ulibahatika kuona mapicha picha yale kipindi cha nyuma, Juma akiwa huku na huku, mara Zanzibar, mara wapi, akifurahi na mpenzi wake mpya Mchina. Right now ni zamu ya Vanessa Mdee Mani. I don't know kama wawili hao wanalipishana ili kila mmoja asionekane bado anamtaka mwenzake. Unajua mapenzi huwa yako hivyo, wawili wanapoachana basi kila mmoja anataka aonekane ame move on, na ili aonekane ame move on lazima amuonyeshe wazi mpenzi wake mpya. I don't know kwa nini huwa inakuwa hivi, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatokea punde wawili wanapoachana. Hata kama mmoja bado anamtaka mwenzake au wote wanatakana, basi kila mmoja ataonyesha hana haja na mwenzake, kila mmoja ataanza kumpiga matukio mwenzake na vitu kama hivyo, ili huyo mwingine awe disappointed na kila ambacho kinaendelea. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Umemwonaje shemeji mpya wa taifa, I mean Kiss Daniel? Je, anamfaa Vanessa Mdee au pia mfai? Niachie maoni yako. Langu jina ni Middlesimba, as I told you, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
That's how I do. We
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.